Kijana we pambana, kijana we pambana, kijana we pambana, kijana we pambana, wacha maneno, wacha maneno, wacha maneno, wacha maneno. Usipoteze muda wako kutwa kuka kisonge, poteza we muda wako kutafutia tonge. Unapopata riski zako mshike mwengine msonge, sio kula peke yako kama baadhi ya wabunge. Kijana we pambana, kijana we pambana. Shukran. Ni mtu ambaye ni mpambanaji sana. Wakati nasoma niliacha vitu vingi sana. Niliwahi kuwa mfanyakazi hotelini nikaacha, lakini pia niliwahi kuwa kinyozi nikaacha kwa ajili ya muziki. Kwa hiyo sikuwa na kitega uchumi chochote kile ambacho kilichokuwa kinaniwezesha kuweza hata kupata nauli ama chakula cha mchana. Kwa hiyo nilipokuwa nakuja Disemei mjini, nilikuwa nakosa hata hela ya kula mchana, ikanisababisha nipate vidonda vya tumbo kabisa. Lakini pia changamoto nyingine ni dhihaka ambazo nilizokuwa nazipata kutoka kwa watu wa mtaani. Nakumbuka siku moja natoka chuoni nikakutana na mdada fulani kwenye daladala. Tulikuwa hatukuonana kwa kipindi fulani hivi. Tukasalimiana, akaniuliza kwamba sasa hivi unafanya nini? Nikamwambia nipo chuoni najifunza music. Najua wadada. Akaninyari, niseme tu hivyo. Akanyari na huna kitu cha kufanya au hujaona kitu cha kufanya mpaka uingie hapo. Basi nikamwambia iko siku nitakuja kuku prove wrong na kukuthibitishia kwamba hichi ninachokifanya ni sahihi. Sasa siku moja nilikwenda kumuonyesha CD na nikamwambia ndani ya wiki ijayo nitaelekea Uswizi. Akashtuka sana na kushangaa. Kwa hiyo ni hivyo, lakini vingine, changamoto nyingine ni. Of course sometimes hata napata maswali kwa wanafunzi wangu kwamba teacher, hivi we unahisi huo muziki wako utakuwa una soko kweli kutokana na nini hivi na hivi, kweli unaufanya hivi? Naambia sikilizeni bwana, mimi siwezi kufake, na siku zote nimekuwa ni mtu ambaye nina uthubutu na kile ambacho huwa napenda kufanya kitu ambacho kisichofanywa na wengi, sio moga. Nataka nitengeneze legacy yangu, watu waseme kabisa miaka ijayo mbeleni kilipita kiumbe na kilifanya 1 2 3 4 5. Kwa hiyo changamoto ni hizo, lakini namna ambazo natatua ni kuwa jasiri zaidi, na ni mtu ambaye sikubali kuyumbishwa. Kama ni mbwa siyumbishwi na miruzi mingi. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo huwa naitumia zaidi. Niko well focused na kile kitu ambacho nakipambania. Katika vipengele vyao kulikuwa hakuna kipengele ambacho kinatambulisha muziki wa Afrofusion, manake muziki wa mchanganyiko. Kulikuwa hakuna, lakini taarabu ilikuwepo. Ndipo nikapata ujasiri wa kusema kwamba mimi ni mwanamuziki ambaye msomi, najiamini, naweza kutunga chochote kile, kwa sababu nitafanya taarabu asilia kwenye vipengele hivyo hivyo ambavyo wao wanavyo. Kwa hiyo nikafanya hivyo, na ndio uliokuwa wimbo wangu wa kwanza kuutunga wa taarabu asilia, unaitwa Nitakuoa. Kwa hiyo huo ndio wimbo ambao nimethubutu kuweka kwenye albamu hii kwa sababu kwanza nisisahau nyumbani Zanzibar, kwa sababu miongoni mwa ngoma ama muziki wa asili pia ni taarab, una sehemu kubwa sana kwa Zanzibar. Kwa hiyo nikasema ipo haja sio tu kufanya muziki mchanganyiko, lakini kitambulisha watu watajua kabisa huyu kweli ametokea Zanzibar. Kwa hiyo wimbo ambao ulionipatia tuzo ni huo unaitwa Nitakuoa, ambao ni wa taarab asilia, ambao pia umo katika album hii. Lakini swali la pili, nini matarajio yangu labda baada ya hii? Matarajio ni kuvunja kuta au kuvunja ngome za mazoea. Kuvunja ni kuleta mabadiliko hasa. Nakumbuka siku moja nilikuwa Bagamoyo, nilimwambia rafiki yangu mmoja hivi, nikamwambia unajua, sanaa ya Zanzibar kidogo inakuwa ni ngumu hasa ya mziki, na wasanii wengi tumekuwa ni watu wa kulalamika sana, sio kutenda. Nikamwambia nahitaji kufanya mabadiliko sana. Kuna mambo ambayo wasanii wanaona hayawezekani kufanywa, mimi nitayafanya.
Na inasadikika ndio mwanamuziki wa kwanza ambaye labda niliyefikiria kuandaa event na kuweka billboard. Inasadikika hiyo. Sijafanya utafiti wa kutosha, lakini inaaminika ni hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona huu ni mwanzo tu. Kwa hiyo matarajio ni kuteka soko la ndani zaidi, kwa sababu hata ukiangalia jina linaitwa Amka. Najua mlikuwa mnaelekea kuniuliza labda kwa nini nimechagua kuliita Amka. Sababu ya kwanza, kuna wimbo ambao unaitwa Amka, unatambulisha jina la album. Lakini sababu ya pili ni kuamsha hadhira katika usingizi mzito ambao waliozoezwa kusikiliza baadhi ya tunes au baadhi ya nyimbo ambazo wanaaminishwa kwamba muziki ndio huu na huu ambao unafanywa na watu wengine sio. Kwa hiyo lengo ni kuamsha kwamba mbali na miziki ambayo mmezoezwa kusikiliza au mmezoea kuisikia, kuna ukurasa mwingine, mwamke muje kusikia na kupata ladha nzuri kama hizi za fusion music ambayo mimi nafanya na wasanii wengi ambao waliosoma na wanao uwezo wa kuperform live wanafanya. Kwa hiyo hayo ndiyo matarajio yangu. Sina shaka na international soko ndani hapa, na ni kwa sababu hawapati hiyo ruhusa au fursa ya kusikiliza hivi vitu vingine. Kwa hiyo lengo ni kuleta mabadiliko hayo yake. Hakuna muziki mbaya kwenye ulimwengu. Manake wako ambao wanaofurahia aina ya muziki wa fusion, na wapo ambao wanalowea kwenye muziki wa taarabu asilia, na wako ambao wanaolowea kwenye aina nyingine za muziki. Kwa hiyo kila mtu yuko na kitu chake. Sasa ushindani inatokana na wenyewe wanasema, sitaki kusema kwamba, kwa sababu kila muziki ni biashara, inategemea tumeweka mikakati gani kuufanya ukuzalishie hivyo ambavyo unavyotegemea. Kwa hiyo kwangu sitaki kusema kwamba watu wanacheza zaidi muziki ambao unaaminika wa kibiashara, which is kila muziki ni wa kibiashara, ila tu ni mikakati yako ambayo unaitengeneza nawe au na aina hiyo ya muziki ambao unaufanya uweze kukuletea kipato. Kwa ushindani upo hapo tu, ndio maana nikasema kwamba nahitaji kufanya mabadiliko ya aina hiyo, sio tu kwenye sekta ya Afrofusion, lakini hata kwa taarab asilia. Shukran. Kuna wimbo unaitwa Amka, kuna wimbo unaitwa Pambana, kuna wimbo unaitwa Erokamano, hicho ni Kijaluo. Nimepata maneno hayo nilipokuwa Kenya 2016 nikatungia wimbo Erokamano, manake ni asante. Alafu kuna wimbo unaitwa Stop Racism, manake mambo ya kuacha ubaguzi wa rangi. Alafu kuna wimbo unaitwa Nitakuoa, ndio huo taarabu ambao nimeuimba hapo. Lakini pia kuna wimbo unaitwa Enjoy, kuna wimbo unaitwa Komando, kuna wimbo unaitwa Nivushe, na kuna wimbo unaitwa gani wa mwisho nimesahau, Sofia, na maneno ya kuambiwa pia. Ya, nimemaliza hivi.
Kwa chuo tu toka tulipofungua chuo hiki tuna miaka 20 na ngapi? 24. Tumebaki watu wawili tu, mkurugenzi wangu Halda na mimi. Walobaki wote wa walimu tumewasomesha hapa hapa. Hayuko peke yake Tryphon, wako walimu wengi tu, somesha violini, hudi. Alafu nimempeleka sasa hivi kisha kuwa professional. Kama hatuchelewi ni kujaribu kidogo. Tryphon, kama hatuchelewi ni kujaribu kidogo. Hebu tupigie ganuni, si chombo chake kile. Ganuni lile pale si chombo chake
Liko out of tune tu mwalimu.
kweli eh?
Ile haliko tune.
Ah, basi. Lakini mtafikiri akipiga hapa utafikiri kazaliwa nalo, kishapindukia kile chombo chake cha asili accordion. Kwa Afrika Mashariki hakuna. Sijawahi kuona mpiga accordion Zanzibar anatumia kushoto huku na kulia. Yeye anaweza hiyo. Ni mwanafunzi wa, kama sikosei, 1155 toka kukiasisi chuo chetu, sijui nimekosea?
Ndio, uko sawa.
Sawa sawa eh? Mwanafunzi wa 1155 Cholo Ganun.
Mwanafunzi wa 115, 100. Cholo Ganun kapita hapa hapa, eh? Mnamjua? Rashid zamani yule.
Matengenezo kwa sasa tunasubiri matengenezo atakapomaliza tutarejea pale, lakini pia na nafasi pia haitoshelezi hivyo hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni kilio chetu kwa muda mwingi sana, tumehangaika kutafuta jengo na hatujafanikiwa mpaka sasa. Serikali tushawafata mara nyingi, lakini bado hatujapata majibu ya kuridhisha kuhusu swala la jengo.
Baada ya miaka 100, baada ya miaka 1000, yani utapigwa vile vile kama ulivyo. Kwa hivyo ana mchango mkubwa sana huyu mbwana wa kuhifadhi muziki wa Zanzibar, na anaweza kusema pengine hajatokezea mtu mwingine, manake tumepiga sana music, lakini ukienda kwenye note muziki wenyewe uko wapi? Kwa hivyo yeye kwa kushirikiana na Mwalimu Thabiti hapa, ambayo ni wataalam, wanajaribu kuweka muziki wa Zanzibar katika note ili baadaye hata miaka 100, miaka 1000 uweze kupigwa kama vile ulivyo.